Habari mtazamaji wa BizTV, karibu katika chaneli yetu. Leo tumetembelea wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Tuko na afisa usajili Methuselah Mahona ambaye tunataka ufafanuzi kuhusu taarifa kwa umma iliyotolewa Aprili 14 ikiwataka wanufaikaji wa mwisho, yaani beneficial owners, kupelekwa taarifa zao kwa makampuni ambayo yalisajiliwa kabla ya tarehe 1 Julai 2020. Methuselah, karibu.
Asante.
Tunaposema wanufaika wa mwisho tunamaanisha nini hasa?
Kwa tafsiri isiyokuwa rasmi au tafsiri ya haraka haraka, hii tunasema ni mtu ambaye anapata yale maslahi ya mwisho kutokana na kampuni. Kwanza kitu hiki kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya fedha ya mwaka 2020 ambayo ilianza kazi rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2020 na kuleta hiyo dhana ya beneficial owner au mnufaika wa mwisho. Kimsingi tunaposema beneficial owner au mnufaika wa mwisho ni mtu ambaye tunasema kwa moja kwa moja au indirectly ananufaika na kampuni. Yani kampuni inasajiliwa, kampuni inaposajiliwa kuna wakurugenzi na wanahisa. Sasa unakuta kuna yale kwenye usajili inajulikana kwamba wanahisa ni Juma na Abdul, lakini kumbe wale wapo pale kwa mujibu wa sheria kwamba lazima wanahisa wawe wawili, ila nyuma ya hao akina Juma na Abdul kuna John. Kwa hiyo yule John anaweza akawa ni peke yake au akawa ni wawili. Ndo yani wale akina Abdul wapo pale ni kama wanawakilisha, ila nyuma yao mwenye nguvu, mwenye mamlaka, anayesema kifanyike hiki kiende hivi, kutoa mambo ya fedha na vitu vingine, ambaye mwisho wa siku ananufaika na kazi za ile kampuni ni John. Anaweza akawa ni John peke yake au anaweza akawa yupo John pamoja na wengine.
Na hapo awali tulikuwa tunafahamu kwamba legal owners ndo walikuwa wanasajiliwa BRELA. Sasa hivi lakini imetaka taarifa zifikishwe za beneficial owners. Je, kuna changamoto zozote zilitokea huko nyuma katika swala la uendeshaji wa kampuni mpaka ikaonekana ni muhimu hasa na hawa beneficial owners kusajiliwa na taarifa zao kupelekwa BRELA?
Kimsingi swala hili lilichagizwa pamoja na mambo mengine mengi, hasa ilipokuja kuanza ule mchakato wa makampuni kuhuisha taarifa kwamba ile sasa kampuni ilisajiliwa miaka hiyo ilipoanza mfumo wa usajili kwa electronic wao RS ambao ulianza rasmi Februari 2018. Maana kama kampuni ilisajiliwa kabla ya muda ule, ilibidi ihamishe taarifa zake kutoka kwenye jalada na kwenda kwenye mfumo. Kwa hiyo kampuni kazi inabidi zihamishe taarifa zao kama zilivyokuwa. Sasa katika uhamishaji wa zile taarifa sasa unakuta labda kampuni ilisajiliwa, unakuta ilikuwa imeandika wanahisa 10. Kwa wale waliowasajili kama wanahisa 10 wale tunabidi uje tu waweke kwenye mfumo tu waonekane pale kwamba ni huu na huu na huu. Hasa kwenye wakati wa kuleta taarifa kwenye mfumo pale ndo kimbembe nani changamoto ikaanza. Unakuta inakuja huku alikuwa ameandika baba ni fani fani, ikija huku vitu vinakuwa tofauti. Mwingine inakuja anasema maana pale ili uweze kuingia kwenye mfumo lazima una kitambulisho cha taifa. I mean namba ya kitambulisho cha taifa ile nini. Sasa inakuja mtoto alikuwa ameandika mtoto wake na mpaka muda huo mtoto ana miaka 12 bado hajafikisha kupata kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo kwenda kwenye mfumo huku inakuwa changamoto. Au mwingine yuko pale lakini kiuhalisia sio yeye. Hasa kaanza changamoto, anakuja bana hapa tunafanyaje vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio ikagundua kwamba kumbe kuna hiyo ni moja tu ya sababu, kwa sababu nyingi kwamba kumbe kuna namna watu wanafanya usajili, anaonekana pale wanahisa ni akina fulani kama nilivyosema, nilivyotoa mfano akina Juma na akina Athman, lakini nyuma ya pazia mmiliki rasmi au anayenufaika na ile kazi ya kampuni ni mtu mwingine. Yaani wale wapo pale kama kumwakilisha, lakini anayetoa maamuzi, anayetoa maelekezo na ambaye mwisho wa siku anakuja kunufaika ni mtu mwingine. Anaweza akawa ni mmoja kama nilivyosema au akawa ni wawili. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya sababu hiyo kubwa kwamba watu kulikuwa kuna hali fulani vitu vinafanyika, lakini katika uhalisia wale sio wahusika. Lakini pia imekuwa pia ikitumika katika namna ya kufanya vitu vingine ambavyo unakuta mambo kama ya utakatishaji fedha, kunakuwa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuna sababu kadha wa kadha zilizopelekea kuwepo haja ya kuwa na hilo jambo kwenye usajili wa makampuni.
Kuna baadhi ya wawekezaji kwenye kampuni wanawekeza lakini huwaga hawapendi kujulikana, ndio hao tuseme labda ni beneficial owners, tunaweza tukawatem kwa namna nyingine. Je, kutoa taarifa zao kuzisajili kama BRELA, matumizi hasa ya taarifa zao zipoje na usalama wa watu hao upoje ambao waliwekeza katika makampuni lakini hawakutaka kujulikana?
Na okay. Kwanza kama nilivyosema kwamba hiyo dhana imeanzishwa na sheria ya fedha Ya mwaka 2020 iliyoanza kazi mwezi wa 7 mwaka 2020 mwaka jana, ile ndio imeelezea hivyo. Lakini kwa sababu ni sheria iliyoeleza pale, lazima ili katika kutekeleza jambo lote la kisheria lazima patengenezwe kanuni au regulations. Sasa zile regulations ndo zinakuja sasa kuelezea kwa mawanda mapana kwamba hiki kitakuwa ni hivi, kitaenda hivi, kitafanyika hivi. Na mpaka ninavyoongea sasa hivi hizo kanuni ziko kwenye hatua ya mwisho, zinatengenezwa na waziri husika ili kuweza kutolewa kuanza kufanya kazi. Kwa sasa hivi kwa mujibu wa sheria ya fedha imeongelea hivyo, lakini pia imeweka mazingira ambayo kuna baadhi ya watu hawezi wakatajwa moja kwa moja. Unaona kuna mazingira ambayo imewekwa. Sasa hiyo dhana yote na mchakato mzima, zile kanuni zitakapokuwa tayari zitakuwa zimeelezea kwamba hiki kitafanyika hivi, hiki kitafanyika hivi na hiki kitaenda hivi. Ni kweli taarifa itolewa kwenye magazeti, vyombo vya habari mbalimbali, lakini kutokana na mambo mengine ya kiufundi na vitu vingine ikawa kwa sasa kwamba ile zoezi kuendelea kidogo unaweza ufanisi usiwe kwa kiasi hicho, kwa sababu bado kanuni hazikuwa zimekamilika. Kwa pamoja na taarifa ile kutoka, ikabidi muda usogezwe mbele. Ndio maana wengi pia wamekuwa wakiuliza kujua nini, lakini hazijaweza kuanza kufanya kazi. Zile kanuni zitakapokuwa tayari zitakuwa zimeelezea sasa mchanganuo mzima, hiki ni kipo hivi, kinaenda hivi, lakini pia taarifa hiyo itatolewa kwa umma ili mtu aweze kufahamu sasa kwa mawanda mapana, sasa kumbe hiki ni hiki na hiki kinaenda hivi, kwa sababu sheria ya fedha kuna vitu vingine imeweka mle kwa mwananchi wa kawaida tu ambaye labda ni ana kampuni lakini sio mtaalamu wa sheria kiasi hicho hawezi akajua hiki ni kipi. Yani kuna mazingira fulani ya vitu vimekaa kiufundi kiasi kwamba inakuwa vigumu kwa mwananchi wa kawaida kufahamu. Kwa hiyo zile kanuni zitakapokuwa tayari zitakuwa zimeelezea na kutoa ufafanuzi wa kutosha kwamba ili jambo lipo hivi, linafanyika hivi na katika mazingira 1 2 3, na wanaolengwa ni watu hawa, lakini watu wa aina hii labda utaratibu wao utakuwa ni 1 2 3.
Kwa taarifa imetolewa kwamba miezi iliongezwa ni 12 kutoka Januari 1, 2021. Kwa hiyo na umesema bado kanuni na hazijatoka rasmi au hazijaanza kutumika. Itakuwa vipi kwa watu ambao ndani ya huo muda uliotajwa wakachelewa kufikisha taarifa hizo? Je, ni watachukuliwa hatua zipi baada ya miezi 12 kuisha?
Kama nilivyokuambia kwamba haijaanza, kanuni zipo kwenye hatua ya mwisho. Na maana yani zipo tayari, hizo zipo, unajua ni mchakato, huwezi ukatoka kwamba zinatoka tu, kuna kwanza kuna mchakato, kuna wenyewe wanasema itifaki, mlolongo unafuatwa, zipo tayari. Kwa hiyo ina maana muda wowote zitaweza kutoka. Sasa hilo swala la kwamba si hao wasio watakaoshindwa kufanya hivyo na nini, hiyo ni swala la kitaratibu. Na maana kanuni zenyewe zitakuwa zimeeleza kwamba ni 1 2 3, na kwa sababu ni zitaanza kufanya kazi kuanzia pale zitakapokuwa zimetoka, na maana zitakuwa zimeeleza mazingira yote kwamba kama nilivyosema kwamba kitafanyika hivi, tutaenda hivi, utaratibu utakuwa ni hivi na hivi, labda kama kuna mtu amechoka, yani zote zile kanuni ndo zitaweza kuongelea mazingira yote na kuweza kutoa mwanga kwa wananchi kuweza kufahamu kipi ni kipi.
Na mpenzi mtazamaji wa BizTV, huyo ni afisa usajili Methuselah, ametueleza kwamba kanuni ziko kwenye hatua za mwisho, zitakapokamilika basi watu wenye makampuni yao mnashauriwa kufika BRELA kwa ajili ya kutoa taarifa kwa wanufaikaji wa mwisho, na kanuni zitaeleza nini kinatakiwa kifanyike na nini kitafanyika endapo watu watashindwa kufuata maelekezo hayo. Mpaka wakati mwingine, asante.